Watu ambao wana shida ya matumbo,
Waliwo abantu abalina ekizibu ky'embuto.
Mahali popote ulikosimama
Wona woyimiridde olina ekizibu ky'olubuto.
una shida ya tumbo, Shika tumbo lako.
Kwata olubuto woyimirira wonna olina ekizibu ky'olubuto, kwata.
Kwa jina la Yesu, achilia hiyo tumbo.
Mu Yesu, Ta olubuto.
Fire Holy Ghost.
Muliro. Kubira Yesu engalo.
Mukama, oli mutukuvu, oli mutukuvu. Tukoola omusaayi gw'omwana w'endiga, omusaayi gwa Yesu okwawangula Ekolokoda, omusaayi gwa Yesu okke mu kifo kino gukyusa abantu ba Katonda, omusaayi ogwawangula Setaani.
Sembera, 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 wetwalira omulokozi. Sembera, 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 wetwalira omulokozi. Kati nsaba okolewo ekintu. Tegeera kino olunaku olwaleero naawe oli musumba ayimiridde wano, oli musumba, oli muyimbi, oli mwegayirizi, oli porofeti. Tegeera wetwala
To
Okwaniriza
receive Bishop Sumbe,
Omulabirizi Sumbe n'ekibinja okuva e Tanzania
Tanzania, to speak to us
okujja okwogera gye tuli ekigambo kya Katonda.
the word of God. Let's put hands together.
Leka tuteeke engalo
Better hand clap as he comes.
Neno la Mungu sasa.
ennungi nga bw'ajja.
Munzikirize nsome ekigambo kya Katonda kakati.
Kitabu cha Zaburi 78,
Ekitabo kya Zabbuli 78.
na tutasoma mstari wa kwanza kisha tutasoma wa tatu na wa nne.
Tujja kubanga tutandikira ku lusooka, olwokubiri, olwokusatu ne lwokuna.
Biblia inasema namna hii:
Bayibuli egamba bw'eti
enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu,
nti abantu bange mube nga muwulira amateeka gange,
tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu.
mubanga muwulira ebiragiro ebiva gye ndi.
Mstari wa tatu nasema,
Olunyiriri lwokusatu lugamba
mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu,
nti ebigambo bye twawulira ne tukakasa
ambayo baba zetu walituambia,
bakitaffe bye baatugamba,
hayo hatukuwaficha wana wao,
tetwasobola kubanga tubikweka ne tubikweka abaana baffe,
huku tukiwaambia kizazi kingine
ne tubanga tubagamba babuulire n'abaana b'abaana baabwe,
sifa za Bwana na nguvu zake
okubanga okutendereza kwa Mukama n'amaanyi ge
na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
n'ebigambo bye ebikulu eby'ekyewuunyo bye yakola.
Hebu sema, na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Gamba n'ebikulu bye yakola ebyamagero.
Naomba nisome pia kitabu cha Waamuzi sura ya 6,
Njagala kubanga nsoma ekitabo ky'Abalamuzi essula y'omukaaga,
alafu nitaunganisha, nitaendelea.
mbe nga nkwasaganya ndyoke neeyongereyo.
Waamuzi sura ya 6,
Balamuzi 6,
ukisoma mstari wa kwanza
ng'osomye olunyiriri olusooka,
na mstari wa pili mpaka ule wa 4,
olwokubiri paka ku lwokuna,
Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Bayibuli egamba bw'eti: abaana ba Isirayiri baakola ebintu ebibi mu maaso ga Mukama.
Bwana akawatia mkononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7.
Mukama n'abaloka abateeka mu mikono gy'Abamidiyani emyaka 7.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Era omukono gw'Abamidiyani gwali gw'amaanyi ku baana ba Isirayiri.
Na tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani.
Olw'abaana ba Midiyani, baana ba Isirayiri ne babanga bateekebwa mu mbeera ey'obukakanyavu,
Kwa hiyo wakafanya na mapango na hizo ngome.
ne babanga bakola entegeka zonna n'ebyo ebyakolebwa.
Basi kawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba,
Ate Bayisirayiri kwolwo baali balima ensuku.
Wamidiani wakikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Kaakati Abameriki n'abatuuze abali mu nsi eyo ne babanga babakozesa,
Wakapanga marago juu yao
ne babanga basimba ebitanya ku magulu waabwe,
na kuyaharibu maongeo ya nchi yao.
n'okubanga boonoona ebigambo by'ensi yaabwe.
Ukisoma mstari wa 6 anasema
Bw'osoma olunyiriri 6 lugamba
Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani,
abaana ba Isirayiri ne batulugunyizibwa nnyo ku lw'Abamidiyani.
nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Kati abaana ba Isirayiri ne bakaabirira Mukama.
Ukisoma mstari ule wa 12,
Bw'osoma olunyiriri 12,
malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
malayika wa Mukama n'ajja n'abagamba
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
nti Mukama Katonda ali wamu naamwe.
Gideon akamwambia,
Gideon n'agamba, e Mukama wange,
e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
bwe kiba nga Mukama ali wamu naffe,
mbona mambo haya yote yametupata?
lwaki ebigambo bino byonna bitubaako?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Lwaki ebigambo bye ebikulu,
Matendo yake ya ajabu aliyetuambia baba zetu,
ebigambo ebikulu eby'ebyamagero eby'amaanyi bajjajja baffe bye batugamba
wakisema, je, siye Bwana, siye yeye aliye sorry, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
nti si oyo Mukama eyatujja mu nsi y'e Misiri?
Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Kaakati atusudde, kati wuuno atutadde mu mikono gy'Abamidiyani.
Mstari wa 14 na wa mwisho unasema,
Olw'ekumi n'ennya n'olusembayo lugamba,
Bwana akamtazama Gideoni
Mukama n'atunuulira Gidyoni n'amugamba
akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu
nti laba olina amaanyi
ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
osobole okuba nga ojja Abayisirayiri mu mikono gy'Abamidiyani.
Sema amina.
Gamba amiina.
Haleluya, watu wa Mbale.
Aleluya. Bantu b'e Mbale,
Uko tayari kunisikiliza?
weetegese okumpuliriza?
Wangapi wako tayari kunisikiliza?
Bameka abeetegese okumpuliriza?
Maana ninyi ni watu wa heshima sana.
Mmwe muli bantu balungi nnyo,
Sijaona watu wazuri kama ninyi.
sirabangako bantu balungi nga mmwe.
Kwa sababu ya muda ambao tunao sasa,
Ku lw'obudde bwe tulina kaakati,
ninasema ninyi ni waajabu kwa sababu mmesimama.
mwewuunyisa kubanga mmwe muyimiridde.
Ninajua mtu akisimama muda mrefu anachoka.
Nkimanyi nti omuntu bw'ayimira ebbanga eringi akoowa.
Ndio maana nikakuomba unipe muda mchache
Kati kyova nkusaba ompeeyo obudde butono
niweze kusema makusudi ya Mungu jioni ya leo.
nsobole okuba nga njogera ebigambo bya Katonda olunaku olwaleero.
Na baada ya kuyasema makusudi ya Mungu,
Oluvannyuma lw'okwogera ekigambo kya Katonda,
ndipo nitamuita yeye, atakuja hapa.
nsobole okuba nga mukoowoola ajje wano.
Wangapi wanaamini Mungu yuko hai?
Bameka abakkiriza nti Katonda ali wano?
Wangapi wanaamini Yesu yupo?
Bameka abagamba nti Yesu waali?
Sasa leo nataka niwaambie,
Kati leero njagala kubagamba ajja kubeera wano leero.
atakuwepo hapa. Sema amina kama unanisikia.
Gamba amiina ng'ompuliriza.
Kama hujawahi kumuona, naomba unipe muda mchache
Nga tomulabangako, njagala ompeeyo obudde butono
niyaseme yale ambayo anasema, na kisha
njogere ebyo by'agamba n'ebyamagero obibe by'amaanyi nga mubirabako.
uwe shahidi wa kumuona. Sema amina, maana yeye ni Mungu wetu.
Amiina. Kubanga ye ye Katonda waffe.
Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 8,
Bayibuli egamba mu kitabo ky'ebikolwa bye ebikulu by'amaanyi
akiwainua wanyonge,
ng'abanga abajja mu buwambe,
akiwafungua waliofungwa,
anaakusumulula abo abawambe bonna,
akiwaponya walio wagonjwa.
n'awonya abo abalwadde bonna.
Habari hizo zikaenea.
Ebigambo ebyo ne bitegekeka.
Tumesoma ya kwamba wakawaambia kizazi kile na kizazi kilichofuata.
Tugambibwa nti ezzadde lino ligamba omulembe ogwaddako, n'omulembe ogwaddako ne gugamba ogwaddako,
Kwa hiyo watu wakawa wanamuona Mungu.
ng'abantu bagenda mu maaso balaba Katonda.
Kisha tumesoma katika kitabu cha Waamuzi, kuna mambo yakabadilika kidogo,
Nga kyewedde, tusomye ekitabo ky'Abalamuzi. Waliwo ebigambo ebikyukamu katono,
na yalibadilika kwa sababu hawa watu waliokuwa wanatembea na Mungu,
naye byakyukamu ku lw'okuba abantu abaali batambula ne Katonda,
baada ya muda Mungu aliachana nao.
Katonda ng'amaze okubaleka.
Kwa sababu gani?
Ku lw'ensonga ki?
Ni kwa sababu walimfanya Mungu dhambi,
Kubanga baayonoona eri Katonda.
ndipo Mungu akawaacha.
Kati Katonda n'abavaako.
Na alipowaacha, maadui zao wakainuka dhidi yao,
Bwe yabaleka, abo abalabe baabwe ne bagolokokerako, ne baba nga babawamba,
wakawaonea, wakawanyang'anya kila walichokuwa nacho.
ne bababbako buli kyonna kye baali nakyo,
Hata mashambani walipolima wakati kama huu wa masika,
n'ennimiro ze baalima mu nsi zaabwe,
Wamidiani na watu wa mashariki
Bamidiyani n'abantu abalala bonna
waliingiza mifugo yao kwenye mashamba yao,
ne baba nga beeyingiza mu nnimiro z'abantu baana ba Isirayiri.
na walipojaribu kupambana nao, Waisraeli walipigwa.
Bwe baagezaako okuwakana nabo, Bayisirayiri ne bakubibwa,
Kwa hiyo wakaonewa zaidi ya miaka 7.
kati ne basibibwa emyaka 7.
Kwa sababu hiyo, ikafika wakati Israeli wakatambua kwamba tumemkosea Mungu,
Ku lw'ekyo ne watuukawo obudde ne Abasirayiri ne bazuula nti o twayonoona eri Katonda,
maana wakawa wanachukua hata chakula wanakificha.
kubanga newankubadde nga baali batwala emmere bagikweka.
Siku moja Gideon ambaye tumemsoma, naye alikuwa anaficha ngano kwenye mashimo
Olunaku lumu Gideon gwe tusomyeko naye yali yeekwese wansi mu mpuku mu kinnya,
ili Wamidiani wasije wakamnyang'anya.
nga agamba nti aleka twekweke mu kinnya kino Bamidiyani bajje baleme okututwala.
Lakini ilikuwa ni wakati wa Mungu wa kuwajia tena Waisraeli.
Naye waali budde bwa Mukama okubanga akomayo eri Isirayiri abajjire.
Baada ya hapo, malaika wa Bwana alimfuata Gideoni, akamwambia Gideoni,
Oluvannyuma lw'ekyo malayika wa Mukama n'agoberera Gideoni n'amugamba, Gideoni,
shujaa.
mwana wa Gideoni w'amaanyi.
Gideoni
Gideon n'amugamba, malayika wa Mukama n'agamba, nze ndi w'amaanyi kwe,
malaika wa Bwana akamwambia, mimi ni shujaa, na wakati ninapepeta ngano nazificha huku,
ate mba ntya w'amaanyi nga neekwese mu kinnya,
na tumeonewa zaidi ya miaka 7,
ate nga tubonyebenye emyaka 7
tunapigwa kama hatuna akili nzuri.
ne tukubibwa ng'abatali bantu ba Katonda.
Akamuuliza yule malaika, akamwambia, yako wapi matendo makuu tuliohadithiwa na baba zetu?
N'abuuza malayika oli n'agamba, biriwa ebigambo ebikulu bye abajjajja baffe bye baatugamba?
Uko wapi uwezo wa Mungu ambao baba zetu walitembea nao?
Obusobozi ki buliwa Katonda bataata baffe bwe batambula nabo nga Mukama abakolera?
Bwana akamwambia Gideon, maswali yote hayo nimekuja kuyajibu.
Mukama n'agamba Gideon, ebintu byonna byonna, ebibuuzo bye byonna nzize okubiddamu.
Sasa wewe ni shujaa kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
Kaakati kati gwanga buli w'amaanyi, oli w'amaanyi kubanga nze ndi naawe wamu.
Sasa nenda na uwezo huu nilionao,
Kati ekigambo n'amaanyi n'obusobozi bwe nina,
maana na kuachilia uwezo wangu juu yako.
kati nkuleka nkukwasa obuyinza bwange gwe.
Nenda wakomboe wana wa Israeli, waambie mimi nimerudi tena, nitakuwa Mungu wenu.
Genda onunule abaana ba Isirayiri, obagambe nkomyewo nate, nja kuba Katonda wammwe.
Nataka niseme nini?
Njagala nsome ki?
Kuna watu walioko mahali hapa wangetamani kumuona Mungu.
Waliwo abantu abali wano baagala nnyo okulaba Katonda, naye nze nvudde e Tanzania, nzize mu kifo kino,
Na mimi nimetoka Tanzania, nimekuja mahali hapa, sina kitu kingine chochote, bali nimemleta Yesu mbele yako.
sirina kintu kyonna kirala, naye ndeese Yesu mu maaso go.
Na kama wakati mwingi tunapoomba unafunga macho ili umuone Yesu, leo nitakuruhusu kabla giza halijaingia.
Naye mu biseera bingi tusaba n'ozibiza amaaso nti osobole okuba ng'oyewezaba Yesu, ate ng'oyewa amaanyi, nga ekizikiza tekinakwata, nga bwe muyita njagala obikkula amaaso go olabe n'amaaso go bw'oti, kubanga agenda kubeera wano, ojja kumulaba wano.
Saa ninapomuita nataka ufungue macho umuone waziwazi, maana atakuwepo hapa na utamuona hapa. Kwa sababu gani?
Ku lw'ensonga ki?
Yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana.
Ye mwennyini ye Katonda w'abakatonda, ye Mukama w'abakama.
Yeye akisimama mahali, magonjwa yatakimbia, madhaifu ya kila namna yataondoka, na hata wakiwepo wachawi wataondoka wenyewe.
Bw'ayimirira awantu endwadde zidduka, ebintu by'ekika by'enjawulo bidduka, ate newakubanga obulogo nabo buvaawo.
Haleluya!
Amen.
Unanisikia vizuri?
Ompuliriza bulungi?
Niliposimama mahali hapa,
Nyimiridde wano
kuna mambo Mungu akaniambia ya msingi,
ku ekigambo Katonda ky'angambye eky'ensi,
na mimi nataka niyawasilishe kwako,
naye njagala mbikutegeeze ggwe.
na ndio maana uko mahali hapa jioni ya leo.
Ky'oba olaba nti oli wano akawungeezi k'olunaku olwaleero,
Unaweza ukasema nimetokea kazini kaona wacha nipitie kwenye mkutano.
oyinza okuba oviiridde ku mirimu n'ogamba nti kampitire ku lukuŋŋaana eyo.
Unaweza ukawa umetokea sokoni ukasema wacha nipitie kwenye mkutano.
Oyinza okuba ovudde mu katale n'ogamba kampitireko ku crusade.
Na mimi nataka nikwambie umefanya jambo zuri,
Naye njagala kutegeeza nti okoze ekigambo kirungi,
lakini nayo habari njema, Mungu amekuleta hapa.
naye nina amawulire amalungi. Mukama akuleese wano.
Na kama amekuleta hapa, kuna mambo aliyoniambia ili ujue Mungu anakufahamu.
Bw'abanga akuleese wano, waliwo ebigambo by'aŋŋambye bw'omanye nti Mukama akumanyi, Mukama amanye ebyoyitamu, Mukama amanye ebizibu byo.
Mungu anajua mapito yako. Mungu anajua shida yako. Sema amina kama unanielewa.
Gamba amiina ng'otegedde.
Maana mimi na wenzangu
Nze ne bannange
tumeingia leo kwenye saa 3.
tutuuse lwaleero ssaawa nga 3.
Kwa hiyo sikufahamu na wala hatujaongea na wewe,
Kati okuva ku ssaawa ezo tuba tetunayogerako naawe,
lakini Mungu anakufahamu wewe.
naye gwe Mukama akumanyi.
Ndiposa Bwana akaniambia
Kati Mukama n'angamba
wako watu ambao wamepita kwenye mateso mabaya,
waliwo abantu abayise mu kutulugunyizibwa okuzibu ennyo,
wamepita kwenye mateso ya magonjwa,
okuyita mu bizibu eby'endwadde, ebizibu,
kwenye shida, wengine wamekataliwa,
abalala ne baba nga basalibwa.
na jioni ya leo wako mahali hapa.
Naye ate kawungeezi ka leero muli wano.
Na Bwana akaniambia
Mukama n'angamba
kuna watu wengi waliopigwa na magonjwa mbalimbali,
waliwo abantu abalumiddwa n'endwadde,
na pesa zao wanazozipata
ate ne ssente zaabwe ze bafuna
zinaenda kuishia hospitalini.
zigenda nnyo mu malwaliro,
Hauli chakula vizuri, mipango nayo panga haifiki mwisho,
tebalya bulungi, buli ntegeka gye bategeka tetuukirira.
umekuwa mtu wa kupata hasara.
Oli muntu afuna ebizibu n'okufiirwa buli kadde.
Kwa hiyo uko mahali hapa, sema amina kama unanielewa.
Kati oli wano leero, gamba amiina ng'otegedde.
Na kuna watu walioko hapa
Naye waliwo n'abantu abalala bali wano
waliotishiwa kuuawa.
okubanga babatibwa.
Kuna kipindi kuna watu waliinuka wakakutishia kukuua.
Waliwo embeera y'abantu abagolokokawo ne batandika okutiisatiisa nti tugenda kutta.
Wengine waliinuka kwa njia ya nguvu za giza
Abalala baasitukira mu maanyi g'ekizikiza nga balogo,
kama wachawi, wakakutishia kukumaliza na familia yako,
ne bakutiisatiisa nti tujja kumalawo ne famire yo,
wakakufanya maisha yako kawa kama mkimbizi.
ne bafuula obulamu bwo okuba nga momboze.
Lakini Mungu anakuona, amekuleta hapa.
Naye Mukama akulabye, akulese wano.
Sema amina kama unanielewa.
Gamba amiina ng'ontegedde.
Na watu hao wote nayewataja,
Naye abantu abo bonna bwe batyo,
ninapoanza kufanya maombi,
ntandika kusaba essaala,
hata kama maisha yako wameyafanya sifuri,
wadde obulamu bwo bwakola buli bwe butyo,
leo ndio siku yako ya kutoka.
luno lwe lunaku lw'okufuluma.
Kama walikufunga kwa namna ya kichawi,
Bwe banga baakusibira mu ddogo, okutandika leero oluvannyuma lw'essaala,
kuanzia leo, baada ya maombi, maisha yako yatapata kibali.
obulamu bwo bugenda kusumululwa.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu wanaishi kama wakimbizi.
Waliwo abantu ababeerawo mu nsi naye nga balinga momboze.
Nchi hii ya Uganda ni ya kwako.
Ensi eno ya Uganda yo,
Mungu amekuweka Uganda kwa uhalali.
Mukama yakuteeka mu nsi mu Uganda bya ddala.
Wewe ni mrithi wa hapa Uganda.
Gwe mutuuze wa wano mu Uganda.
Unaweza ukakaa Mbale, unaweza ukaenda kaishi Jinja, unaweza ukaenda kuishi Tororo.
Oyinza okuba ng'oli mu Mbale, oyinza okuba n'ogenda obeera Ekintu, oyinza okuba ogenda e Tororo.
Uganda yote ni mali yako,
Uganda yonna maali yo,
na Mungu anaweza akakufungulia njia mahali popote ukakaa na familia yako.
naye Mukama ayinza okugulira ekkubo lyonna n'otuula wonna w'oyagala.
Lakini matokeo yake, kuna watu walioharibiwa maisha yao,
Naye ebivaamu, waliwo abantu abayonoona obulamu bwabwe, n'ate ebiseera bingi.
na wakati mwingi, ili ujue maisha yako yameharibiwa,
Ngeri ki gy'omanya nti obulamu bwayonoonebwa?
unafanya kazi kama wengine, lakini hakuna hatua unayekwenda nayo.
Okola emirimu ng'abalala, naye tewaliiwo ky'ogenda nakyo nti nkutte mu ngalo ki kino kye kivuddemu.
Na wengine wanafanya kazi kama ya kwako,
Naye ate abalala bakola emirimu nga ggwe,
na wengine wana kipato kidogo kuliko hata cha kwako,
ate n'abalala nabo bafuna ekitono okusinga ggwe,
lakini wanafanikiwa kujenga,
naye basobola okuzimba,
wanafanikiwa kuwapeleka watoto wao shule,
basobola okutwala abaana baabwe ku ssomero,
lakini wewe umekuwa maskini.
naye gwe osigala ng'oli mwavu.
Jambo hilo halimpendezi Mungu.
Ekigambo ekyo kigamba Katonda.
Mungu akasema yuko tayari sasa kuja kukufungua ili haya mateso yaondoke.
Mukama n'agamba yeetegese kati okuba ng'ajja kusumulula olw'ebizibu ebyo biveewo.
Sema amina kama unanielewa.
Gamba amiina ng'ontegedde.
Unajua, mtu ambaye hajawahi kuona uhuru
Omuntu bw'aba nga talabangako ddembe,
anaweza akawa mtumwa wa namna ambayo asiuone ule uhuru,
kati abeerawo ng'omuntu atalabangako ddembe lyonna mu bulamu.
lakini leo Mungu atakupa uhuru.
Naye leero Katonda akuwa eddembe.
Bwana akaendelea kuniambia
Naye yeyongera okuŋŋamba,
kuna watu watakaokuja ambao wake zao hawapo.
waliwo abantu abajja nga tebazaala.
Kwa namna moja au nyingine, shetani amefarakanisha ndoa yako,
Mu ngeri emu endala, kati nga Setaani atulugunyiza obufumbo bwo,
amewagawanya, alafu mkafarakana, mkaachana,
kati ne mwawukana ne mulekagana mu bufumbo bwammwe,
watoto wanateseka.
abaana babonaabona abato.
Mungu anaambia huo ni sio mpango wake, ni mpango wa adui.
Katonda agamba eyo si ntegeka ye gwe okubonaabona, eyo ntegeka ya mulabe.
Na wewe uliyeachana na mke wako,
Ate gwe yaleka omukyala wo,
umejaribu kila namna, mmefarakana.
ogezezaako engeri yonna esoboka naye olemye.
Leo tutakapoomba, kuna kitu kinafanyika kwako na Mungu atarejesha familia yako.
Naye n'olwekyo nsaba, waliwo ekintu ekigenda okukoleka, Katonda akomyewo famire yo.
Ndio maana kuna watoto hapa Mungu amewaleta ni yatima.
Kati waliwo abaana wano bakatonda baleese,
Kuna watu wamekuja hapa ni yatima.
waliwo abantu abazze wano nga batyo,
Anaposema ni yatima, kuna mambo mawili.
agamba bwe batyo. Waliwo ebigambo bibiri,
Aidha wazazi wote wote wamekufa,
kyandiba nga bazadde bo taata ne maama baafa bonna,
ama mmoja wapo amekufa na mwingine labda amepotea.
oba kyandiba omu yafa naye omulala yabula bubusi.
Kwa hiyo wayatima wako mahali hapa
Kati oli awo oli mulekwa
na hakuna mtu anayeweza kuwasaidia.
nga teriiwo ayinza kuyamba.
Bwana akaniambia unaposimama watangazie haya
Katonda agamba nti bw'oyimirira n'otunula
ili wajue mimi nawafahamu mpaka uzao wao.
nti bategeere nti nze nabamanya nga tebanazaalibwa.
Na mambo haya yanapokwenda kufanyika sasa baada ya maombi,
Ate ebigambo ebigenda okukoleka oluvannyuma lw'okusaba
ili uje ukumbuke katika mkutano huu wa hapa Moni
nti wabeewo olunaku lumu ojjukire nti waaliwo crusade emoni, nti Katonda yayogera.
kwamba ni Mungu alisema. Sema amina kama unanielewa.
Gamba amina nga okitegedde.
Mukama wano n'onyamba otya? Akaniambia waite hao Moja moja moja,
N'agamba tandika okuyita abantu abatudde ebbalibbali omwomwoyo
hawafiki hata watu 60,
nga tebatuuka bantu 60,
wako kando kando za nyumba za watu.
nga bayimirira ebbalibbali w'amayumba.
Bwana kaniambia usihubiri, usiwaambie kitu nilichokutuma hapa,
Mukama n'agamba tobuulira, tobagamba kintu kye mba kutumira wano,
waambie kuna kitu nataka nifanye kwanza,
bagambe nti waliwo kye njagala okusooka okukola basobole okukakasa nti nakutuma.
ili waamini mimi nimekutuma. Kwa hiyo nikawaambia njooni, nikawabembeleza zaidi ya lisali moja,
Ne mbagamba musembere, ne ntandika okubanga mbakuŋŋaanya ne basigiriza mu kujja nga bajja,
wakaja wakawa wamefika 70.
ne batandika okujja ne batuuka mu 70.
Sasa watu 70 ni kama mtu mmoja mmoja kwenye kiwanja kikubwa,
Kati abantu 70 ng'ayimiridde omu omu, ate ekisaawe kinene,
alafu ni katikati ya hiyo center ya ile jiji.
kati ate nga wakati mu kibuga ekyo.
Kwa hiyo nikamwambia Bwana, sasa unasemaje?
Ne ŋŋamba Mukama kati oyo ogamba ki?
Akaniambia mimi ndiye Mungu,
N'aŋŋamba nti nze Mukama
nilikufa na sasa ni hai, nilikaa kwenye moyo wa nchi na nikafufuka, mauti haikunizuia.
nafa, kati ndi mulamu, natuula mu awalawo era ne nzuukira, era entaana teyankwatirira.
Akaniuliza swali, nini kinachowazuia hao watu?
Nambuuza ekibuuzo ti kiki ekiyinza okugaana abantu abo?
Nikamwambia ni mvua.
Ne ŋŋamba Mukama enkuba yebagaanye.
Akaniambia waambie hawa, kuanzia sasa hivi mkono wangu mimi Mungu uko juu ya anga la Mbeya.
N'agamba nti bagamba abantu bano okutandika kati omukono gwange Katonda guli mu bbanga awo gukwatiridde, enkuba etegenda kutonya ennaku nga 4, wagenda kubeera nga tewali nkuba okutuusa ng'omaze obubaka bwange.
Kwa hiyo mvua haitanyesha zaidi ya siku 4, kutakuwa kiangazi mpaka umalize ujumbe wangu, nao watajua mimi ni Mungu niliyekutuma Mbeya.
Kati bajja kumanya nze Katonda nze yakutuma wano.
Saa
Kati mu budde bwo,
hiyo hayo majira hayaruhusu hata kuachia mvua.
kati mu budde obwo enkuba eyali etonyatonya nerekera.
Nilipowatangazia wakaguna,
Ne ntandika okutunula abantu nga bali awo, batunudde butunuzi bati.
Wakaona huyu mchungaji sasa utaibika.
Ne bagamba waolo aliko akazoole.
Wakaniambia usingefanya hivyo baba, mvua ya huku haikatiki, haiishi.
Ne bagamba toyogera bigambo ebyo, enkuba ya wano tekendeera ate tekya.
Lakini kwa kuwa umesema unaomba mkono wa Mungu wako huko hapo juu,
Kati nga bw'ogambye nti oyo osaba Katonda omukono gwe guli waggulu awo gukwatiridde.
haya wewe omba, lakini kesho usitoroke hapa Mbeya,
Kakati kati saba esaala, naye enkya wano embeeya wano okome wano embeeya.
uje hapa ili ijulikane mvua ipo au haipo.
Kati kitegeerwe tenkuba weeri oba teriiwo.
Lakini kama mvua itakuwepo, maisha yako yote ndio aibu.
Ne bwe kiba ng'enkuba enaabaawo, kankubuulira obulamu bwo bugenda kuswala bwonna.
Utakuwa unatumiwa na shetani,
Ojja kubanga Setaani yakutumye, ejja kubanga si Katonda akutumye.
itakuwa sio Mungu. Wakanifanyia hivi kama wamama wanavyofanya hivi.
Ne bankola bwe bati nga bamaama bwe bakola bati, gundi
Sikuangalia wao, nikamwangalia Mungu, nikamwinulia Jehova macho yangu.
saabatunuulira, ne ntunuulira Katonda, ne ntunula amaaso gange Katonda Jehova.
Na mimi nataka nikwambie, nilipoinua macho yangu nikaomba, nilipomaliza kuomba, niliposema amina, mvua ikapungua, ikapungua.
Njagala kubuulira, bwe nayimusa amaaso gange ne ntandika okusaba. Bwe natamala okusaba ne ŋŋamba amiina, enkuba nekendeera nekendeera.
Baada ya robo saa mvua ikakauka, kukawa kiangazi.
Oluvannyuma lw'okusaba enkuba nekya nebeera nga bukedde tewali nkuba.
Nilipotoka hapo, Bwana Yesu akaniambia, utatoa pesa yako, nenda kwenye kituo cha redio, nenda watangazie hapa Mbeya kwamba nimeisimamisha mvua mimi Mungu, ili watu waje kwenye mkutano, waje wasikilize kile mimi Mungu nilichokutuma Mbeya.
Bwe navaawo Yesu n'aŋŋamba ojja kuggyayo sente zo ogende ku leediyo, ogende olange ku mbeeya wa obagambe nti enkuba ngikomeza nze Katonda, abantu bajje ku lukuŋŋaana bajje bawulize ekyo kye nakutumira embeeya.
Waambie watu waje na mvua haitanyesha.
Gamba abantu bajje, enkuba tegenda kutonya.
Iambie na serikali ya hapa ya mkoa ili watengeneze miundombinu iliyoharibika ndani ya siku 4, maana mvua haitakuwepo.
Mugamba n'abasirikale abantu mukwano batereeze buli kyayonooneka. Oluvannyuma lw'ennaku 4 ng'enkuba tegenda kubeerawo.
Nikamaliza kutangaza redioni, nikalipia kipindi, nikaondoka kwenda kwenye hoteli kulala.
Bwe namaliriza okulanga ku leediyo ne ntandika okutandika ne ngenda mu hoteri kwebaka, ne ŋŋamba kiro taata Mukama toweerabira, toweerabira nkuba, Mukama toweerabira taata enkuba.
Usiku namwambia baba, usisahau, usisahau mvua. Usisahau babangu. Nikamwambia babangu usisahau.
Ne ŋŋamba taata wange enkuba toweerabira,
Maana hao wataweza kunipiga mawe kama Wayahudi. Usisahau baba.
kubanga abantu bano bayinza okunkuba amayinja ng'Abayahudi. Toweerabira Enkuba tetoonya.
Bwana akaniambia, heri mtu yule asiye sita sita katika njia zake.
Mukama n'angamba, gwe muntu gwe oyo tagenda kuyimira mu kkubo lye.
Akaniambia, wewe mimi nimekuambia, wewe hujaniambia, mimi ndio nilikuamuru.
Nti nze nkugambye, gwe toŋŋambye, nze nkugambye.
Akaniambia wewe shujaa na hodari.
N'agamba teweeraliikirira, nze njagala kugamba gwe abadde abonyabe obagwa beeraliikirako, njagala kugamba ndi wano, buli kyonna kyalemera mu gwe Mukama agenda kukijja wakawungezi k'olwaleero.
Na mimi nataka nikwambie wewe uliyejaa mashaka, uliojaa kutokuamini, nakwambia niko mahali hapa, kila kilichozuia kwako Mungu anaenda kukiondoa jioni ya leo. Kila kilicholeta matatizo nyumbani kwako Bwana anaenda kukifungua sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Buli kyonna kyaleeta omutawaana mu bulamu Mukama agenda kusumulula kati mu linnya erya Yesu Kristo eyala mu bulamu.
Mpe Yesu makofi, piga makofi yako, mpe Yesu.
Kubira Yesu engalo, kubira engalo Yesu.
Kuna watu ambao wako hapa
Waliwo abantu abali wano
wamepitia kwenye mateso magumu sana,
muyitidde mu bizibu bingi nga bizibu nnyo,
na kuna baadhi yao wanatoka nje, nchi jirani,
ate nga abamu bava mu nsi eziriraanye bali wano.
wako hapa, umepita kwenye mateso, shida.
Ng'oyita mu bizibu,
Mungu ameona.
Mukama alabye ebizibu ebyo.
Utakapokuwa naomba,
Bwe mba nga nsaba,
Mungu anajua mpaka nyumbani kwako,
Mukama amanyi paka ewaka ewuwo,
anajua mpaka ulikozaliwa.
amanyi ne gy'ozaalwa.
Na kuna watu ambao
Waliwo na bano
waliotishiwa kuuawa.
abatiisibwatiisibwa kubanga bagamba nti tujja kutta.
Kuna maajenti wengine walijitolea kabisa wakataka kukutoa kafara,
Waliwo n'abalala abaatumibwa nga bagamba nti oyo mumuggirewo ddala.
na wengine wakapambana na kitu kigumu, lakini maisha yao yakaharibika.
N'abalala ne balwanagana n'ekintu ekirala ekizibuzibu, obulamu bwabwe okutuusa paka ne bugwawo.
Kwa hiyo wamekufunga.
Kati baakusiba.
Kuna watu ambao ni wajane wako mahali hapa,
Waliwo abantu abali wano
na kuna yatima pia.
basi nga olina mu mutima gwo nga mwakosebwa, wakosebwa mu mutima gwo.
Kuna watu ambao wamefarakana ndoa zao,
Waliwo n'abantu ng'obufumbo bwammwe bwasasika.
na kuna watu ambao wamekamatwa mahali hapa kuwa maajenti, wanatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kati mulimu n'abantu abali wano nga omulabe yabawamba abakozesa okubeera baejenti be.
Ndio maana ndoto zako unaona jinsi ambavyo ukilala unatumikishwa.
Kaakati ky'ova olaba nti bw'oba weebase otwalibwa.
Unapokwenda kuomba na magonjwa mbalimbali,
Ate ngenda okuba nga nsaba n'endwadde.
ni saa ya heshima sana Mungu kushuka hapa.
Kati bwe budde bwennyini obutuufu Katonda okuba nga akka.
Ninaomba kama kuna maashas
Nsaba nga waliwo ba asha,
tasaidiana kwa wale ambao watazidiwa.
kati bebe nga bayamba abo abagenda okuba nga basumululwa.
Kama yuko mgonjwa,
Bw'oba waliwo omulwadde,
msogee mahali hapa mbele pole pole.
bw'oba oli mulwadde banga osembera mu maaso wano mpola mpola.
Kuna watu ambao wana magonjwa sugu.
Waliwo n'abantu abalina endwadde nga nzibu, ng'olaba bulwadde buno buzibu.
Ninaposema magonjwa sugu, maana yake ni magonjwa ambayo yamethibitishwa na madaktari.
Kati bwe ŋŋamba nti obulwadde obuzibu bwe bulwadde obulemye n'abasawo, nga abasawo bagezezaako okuba nga bajjanjaba bubalemye, bubalemye. Muteekewo ekkubo awo.
Naomba kuwe na utulivu na njia ifunguliwe hapo.
Kati abambi mutuyambeko ekkubo libeere wakati awo.
Una ukimwi,
Olina siriimu,
una uvimbe kwenye mwili wako,
olina ebizimba mu mubiri gwo,
una kifafa,
olina ekifaabu munda mu gwe,
mateso sugu.
nga okutulugunyizibwa n'okubonaabona kungi.
Ndoa yako imeleta shida mpaka umeenda kwa pastors ili kusaidia naye ikashindikana.
Obufumbo bwo bubaddemu ebizibu okutuusa bw'otambudde ku basumba nabo ne balemererwa.
Hayo ni mateso sugu.
Ebyo bye bizibu ebisuukiridde ebitasobose.
Na wengine wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, wanatumikishwa kama maajenti.
Kaakati waliwo n'abalala nga baakwatibwa mu nsi y'omwoyo ng'omulabe abakozesa.
Wale wenye mateso sugu nimesema wapite hapa mbele.
Eŋŋambye ggwe alina ebizibu nga bisusse, nga bizibu nnyo, gw'ogosembera mu maaso.
Mimi sitaanza kukuhoji unaumwa nini. Mimi nimeshataja yale ambayo Mungu amesema. Wewe unajijua, Mungu atapita.
Kaakati sigambye nti kiki, sikubuuza nti kiki ekikuluma, nedda, njogedde ekyo Katonda ky'agambye nti bino bye biruma abantu bano.
Kama nilivyosema nyuma,
Kasinga ngambye nga bwe ngambye emabega,
najua mioyo ya watu imejaa mashaka.
omanya mu mitima gy'abantu mulimu okweralika n'okutya kungi.
Na wengine wamekuja wakasema ngoja tuone.
Nga abamu bazze mugamba nti kangende ndabe kyekadde,
Ni sawa kabisa. Lakini Yesu atakuwepo hapa sasa napomuita.
naye Yesu agenda kukka wano bwe naamuyita.
Alafu kuanzia kesho
Kati okutandika enkya
hao watatoa ushuhuda
abo bagenda kuwa obujulizi,
na utaona madhihirisho hapa, Yesu akiwepo hapa,
ate bagenda kulaba ebyamagero wano nga Yesu awo ali wano.
ndipo mashaka yataondoka na watu wataamini.
Kaakati n'okweralika n'okutya kugenda kuva mu mitima gyammwe, mutandike okukkiriza.
Mko tayari?
Mwetegese
Kwa ajili ya watoto wako.
ku lw'abaana bo.
Ninajua Bwana uweza wako uko mahali hapa.
Mmanyi Mukama obusobozi obuyinza bwe buli wano,
Mahali walikokamatwa watu hawa
buli ekyakwata abantu bano ne babonaabonyezebwa,
wakateswa, mimi natubu kwa ajili yao.
ntumbe ku ludda lwakulwa, nsaba obasonyiwe.
Ninaomba wasamehe, ili huo mlango wa shetani, huo mlango wa kuzimu usiwakamate tena.
Era mulyango gwonna gwa Setaani, ogwonna gw'emizimu, buli wonna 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 w'oli, nkulagira vaayo kati, vaayo kati, vaayo kati, vaayo kati.
Everywhere, everywhere. I command you, come out, come out, come out, come out. Nguvu za kichawi, magonjwa ya mateso, magonjwa ya mateso, kwa jina la Yesu, achilia hawa.
Buli ndwadde zonna, endwadde zonna bona, amalwadde zonna bona, mu linnya lya Yesu, mubeere abantu bano, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, vaayo, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, vaayo mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, out. The mighty name of Jesus, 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 the mighty name of Jesus. Every disease, kila ugonjwa, kila ugonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuchanganyikiwa, magonjwa ya ndoa, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Buli bulwadde bwonna, buli bulwadde bwonna, buli bulwadde bwonna, obulwadde bw'embuto, obulwadde bw'ekifuba byonna, obulwadde bw'obufumbo, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, vaayo, vaayo, vaayo.
Out! Out! Mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma.
Tulagira kati, vaayo, vaayo, n'emizimu, mu linnya lya Yesu.
You demon, the mighty name of Jesus. Hautasimama mahali hapo.
Tebajja kuyimira wano, muvaayo kati, muveeyo kati, muveeyo, va ku bantu, vaayo kati, vaayo kati, mu linnya lya Yesu.
Nakuamuru ondoka. Uliwakalia wale watu. Fire, faraka, fire, faraka, fire, faraka. In the mighty name of Jesus.
Vaayo, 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 vaayo. Rikosata zanamaka basha
Ondoa.
bayamba abo,
Nimesema waletwe juu, wachieni huko juu.
mbagambye mubaleete waggulu wano, mubaleete waggulu.
Wachieni huko juu. Yesu yuko hapa.
Yesu ali okubasumulula.
The mighty name of Jesus. Kila mmoja anakaa kivyake.
Buli omu yeeyawulayawula, tayagala munne.
Hata ukijaribu kusuluhisha inakataa.
Wadde ogezaako okukwatagana tebisoboka.
Hiyo ni laana.
Ekyo kikolimo, naye ekyo kikolimo olw'obuyinza bwa Yesu.
Na hii amuru ya laana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umekaa kwenye mji wako. Umekaa kwenye familia.
Njagala gevayo mu linnya lya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Come out.
Vaayo, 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 ekikolimo, ekikolimo mu linnya lya Yesu.
Come out. Laana. Laana. Kwa jina la Yesu. Ili usifike kwenye hatima yako. Mahali ulipo, ninakuamuru katika jina la Yesu.
Otatutuka mu bulamu bw'oli, nkulagira mu linnya lya Yesu, vaayo mu linnya lya Yesu.
Come out. In the mighty name of Jesus. Come out.
Vaayo, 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 vaayo kati omuliro mu linnya lya Yesu.
Fire in the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Come out.
Vaayo.
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu. Emitima gyammwe gyakosebwa.
Imefika mahali wanasema basi huyu mtoto nisingezaa.
Watuusa awantu ne bagamba nti omuntu omwana ono simweganye.
Nataka niseme Mungu amekupa uzao.
Njagala gamba Mukama akuwadde ezzadde, abaana abo balungi.
Hao watoto ni wazuri. Shetani ndio amepata nafasi akapunga fahamu za changanyikiwa.
Setaani yafuye abakozeeko
Yes.
kati mu mutwe gwo
Unajua ninapoeleza Yesu anasema
nti enjogera Yesu byagamba
wamekukamata ufahamu wako.
wakati mu mutwe gwo.
Kwa hiyo wameshika ufahamu wako kule,
Kati n'olwekyo baakwata awo ku mutwe gwo gwakwatibwa wali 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 mabegawo.
na ndio maana njia zako sasa
Kaakati nga lekolyo
haziendi kama ilivyokuwa mwanzo.
obulamu bwo, emirimu gyo tegigenda nga bwe gyali olubereberye.
Hata ukishika pesa matatizo yanatokea.
Wadde okukwata ku ssente, ebizibu nga birabika.
Ikiisha pesa, yes, yes, yes.
Yes, wewa ya
Nisikilize, nilikwambia Yesu yuko hapa.
mpuliriza, nkugambe Yesu ali wano.
Kila mtu anayenisikiliza leo ni siku yake.
Njagala ompulirize leero olunaku lwo.
Haijalishi rafiki umepita kwenye shida ya aina gani,
Kyonna kikuyisa mu bulamu,
haijalishi wamekufunga kiasi gani.
ekyo si nsonga kyakusiba kitya.
Today is your day.
Leero olunaku lwo.
Say amen.
Gamba amina.
Nitahesabu 1, 2 mpaka 3.
Ngenda kubala emu, mbala ebbiri, bwe ntuuka ku lwokusatu.
Sawa sawa sawa, mkutano, nipungie mkono kama unanielewa.
Kati twetegese olukuŋŋaana. Mpumire omukono ng'otegedde.
Maana kuna nguvu ya kiganga, achilia ufahamu wake kwa jina la Yesu.
Amaanyi gakomulamu agagakira. Vayo, vayo, omuliro, muliro, kwata ku mutwe gwo, ekwata ku mutwe, nsumulula.
Fire, fire, fire! Walioshika ufahamu wako, achilia ufahamu wako. Nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako, ufahamu wa elimu yako, ufahamu wa kazi yako, ufahamu wa biashara yako, na ufungua sasa kwa jina la
Mukama akusumulula, Mukama akusumulula, era akusumulula emirimu, asumulula ebyebizinesi, asumulula, asumulula mu linnya lya Yesu, asumulula Yesu, Yesu, Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus. Kutangu leo katika jina la Yesu.
Ekyo kyonna ekyayimira ku bwongo bwe nkiragira ku linnya lya Yesu.
Roho ya maskini isikufuatilie kwako wala kwenye maisha yako wala elimu yako katika jina.
Omwoyo gw'obwavu ogugoberamu nsaba gukutte.
Roho ya mauti isisimame juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Omwoyo gw'okufa ogugo ndagira okuva mu linnya.
Roho ya mauti ondoka kwa jina.
Omwoyo gw'okufa kwawo mu linnya Yesu.
Roho ya mauti ondoka kwa jina.
Omwoyo gw'okufa kwayo nyamanyika musaayi gwa Yesu, mbabikkako omusaayi gwa Yesu, bazibirako mu buyinza bwa Mukama mu linnya lya Yesu.
Damu ya Yesu. Nafunika kwa damu ya Yesu. Nafunika kwa uwezo wa Bwana. Kwa jina la Yesu. Mpe Yesu
Nezebaza Katonda akola ebikulu.
yako.
Wanika emikono gyo.
Na kama hujampa Yesu maisha,
Bw'ebanga obulamu bwo tobukwasanga Yesu nga tolokokanga, kirungi
haujaokoka, ni vizuri ukampa Yesu maisha yako,
obe ng'okwasa Yesu obulamu bwo,
awe Bwana na Mwokozi.
abeere Mukama omulokozi wo.
Kama uko sawa, sema amina.
Bwe kiba ng'oli weetegese, gamba nti amiina.
Inua mikono yako, sema maneno haya.
Wanika emikono gyo ogambe ebigambo bino.
Sema Bwana Yesu.
Gamba Yesu,
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
gamba mu ddoboozi lya Yesu,
nakuja mbele zako,
nzija mu maaso go,
unisamehe dhambi zangu.
onsonyiwe ebibi byange.
Tangu siku ya leo
Okuva leero
nimeokoka,
ndokose,
namkataa shetani
neegaana Setaani
katika jina la Yesu.
mu linnya lya Yesu.
Asante kwa kunisamehe,
Weebale olw'okunsonyiwa,
asante kwa kunihesabia haki,
weebale olw'okuba ng'onsaasira,
asante kwa kuniokoa sasa.
weebale olw'okundokola.
Amen.
Amen. Yesu, engalo ez'amaanyi.
Baba, katika jina la Yesu,
Taata, mu linnya lya Yesu,
na wafunika watu hao kwa damu ya Yesu,
nzinyika abantu bano mu musaayi gwa Yesu.
maisha yao yasiwe kama ilivyokuwa tena.
Obulamu bwabwe tebubeera nga bwe bwalinga.
Umetangaza Bwana,
Mukama olaze
na wanaporudi manyumbani,
nga bwe baddayo ewaka,
habari ikasikike kwa jamii zao na ndugu zao kwamba wewe umeingilia kati,
amawulire gatuuke eri eŋŋanda zaabwe, bategeere nti otuuse mu masekkati gaabwe,
na maisha yao yawe ya baraka na ushuhuda mkubwa
era obulamu bwabwe bubeere n'emikisa n'obujulizi obw'amaanyi mu linnya erya Yesu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ajiyo akamawo.
Oh.
Ni mama yake. Mama jangu.
Wala msitumie nguvu nyingi. Hawa wanafunguka sasa. Kama
Abasumulula.
huyu mtoto amesema ni wiki ngapi alikuwa ongea.
Omwana yalomera amale wiiki zinga ng'akali.
Amali ekiwiiki
Amaze wiiki 3.
Lakini baada ya maombi sasa anaongea.
Lwekumusabira. Yes.
Who are you? Who are you? Who are you? Mwachie. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? I few minutes to you. In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Come out in the mighty name of Jesus.
Vayo kati.
You are free. You are free in the mighty name of
Osumuluddwa mu linnya lya Yesu.
Amka.
Mu linnya lya Yesu.
Amka.
Imuka, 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 imuka.
Acha amke mwenyewe.
Imuka, muleka kyatala.
Uko huru.
Oli musumulule.
Uko huru.
Oli wa ddembe kati.
Amen.
Mu linnya lya Yesu.
Mpe Yesu makofi.
Kubira Yesu engalo.
You are free.
Osumuluddwa.
Jesus mighty name.
Vayo.
You are free.
Sukurika. Zikotaka.
You are free.
Osumululwa.
No.
Sikoraka.
It's not the power, my friend.
Sikorakata. Yes.
Bible says it's not the power.
Ngambye.
Jesus mighty.
Mu linnya lya Yesu.
Now, I release you
Nkusumulula.
in the mighty name of Jesus.
Sumulula mu linnya lya Yesu.
Jesus mighty.
Linnya lya Yesu.
You are free.
Rikosaka. Zikota.
Mighty name of Jesus.
Vayo.
Amen.
Vayo.
You are free in the mighty name of Jesus.
Mu linnya lya Yesu.
Thank you, Jesus.
Yesu, mwebale Yesu.
Woke up.
Golokoka.
Woke up.
Yimuka, yimuka mukyala gwe.
You are free.
Oli musumulule.
Amka.
Yimuka.
Inuka mwenyewe kwa jina la Yesu, uko huru mami.
Gwe mwenyini situka, oli musumulule mu linnya erya Yesu. Situka.
Leta mkono.
Leeta mukono gwo.
Umefunguliwa, uko huru.
Osumuluddwa, oli wa ddembe.
Amen.
Amen.
Sema asante Yesu.
Gamba webale Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Yes, uko.
Genda, genda.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Kubira Yesu engalo.
Now,
Kati, kati, kati.
nguvu ya mauti kwa mamlaka niliyopewa kuamuru sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mauti amwachilie
Omwoyo gw'okufa mu buyinza bwe wampeebwa nkulagira kati mu linnya lya Yesu omulamu, okufa muveeko
kwa nguvu ya jina.
ku maanyi ga Yesu.
Amen.
Vayo.
You are free.
Osumuluddwa.
Amen.
Amen.
Amen. Uko huru?
Situka, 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 situka mwana gwe.
Amka.
Situka, oli musumulule.
Amka.
Oli musumulule, situka.
Amka.
Situka, situka, situka. Situka. Duka waggulu.
Jesus mighty name. You are setting free in the mighty name.
Osumululwa mu linnya lya Yesu.
Jesus.
Yes.
Amen.
Situka. Yinyuka, yinyuka.
You are free.
Oli musumulule?
Amka.
Situka.
Akolera bwereere.
Yet.
But Jesus is here to work for free.
Yesu akyalidde emooni.
Jesus has visited money.
Emigugu gimuwe, emigugu gimuwe, Yesu agitwala. We, emigugu gimuwe, Yesu agitwale.